Tunahitaji kutengeneza uwanja, sio? Tunahitaji watu kama sie tu support timu yetu. Kwa bwana Ali, inabidi uongee na kwanza, ni mara yako ya kwanza nafikiri kufika hapa, uongee na mashabiki na wanachama wetu kuhusiana na kile ambacho tumewaletea. Karibu.
Asalamu alaykum jamani. Bwana Yesu asifiwe. Nisingependa kuwachukulia muda wenu sana. Kubwa ni kuendelea kuwaomba. Wachezaji waondoka, haya shida. Kubwa ni kuwaomba siku ya kesho asubuhi kuanzia saa 3 kamili soko kuu pale, timu yetu ya Kilinet ambayo inashughulika na kusajili wanachama na mashabiki wa Yanga itakuwa iko pale, na bahati ambayo tumeipata hapa Singida, ukijisajili kadi yako unaipata papo hapo. Kumekuwa na shida mikoa mingine, unaweza ukajisajili leo kwenye app, labda ukajisajili kwenye website, alafu ukachukua muda kupata kadi yako. Sasa hivi tunatembea na timu yetu ya Kilinet kwenye kila mkoa ambako timu itacheza, na kila mwanachama, kila shabiki ambaye atalipia kadi yake na akajisajili, hapo hapo anapata kadi yake. Rais wetu nafikiri mnakumbuka alisema kwenye huu mfumo mpya wa uendeshaji, wenye nguvu ya kuiendesha Yanga sio wawekezaji, wenye nguvu ya kuiendesha Yanga ni wanachama na mashabiki wa timu. Tumebadilisha muundo wa kiuendeshaji, lakini mabadiliko haya hayakuwa na maana kwamba nguvu imetolewa kwa wanachama na mashabiki. Zile hisa 51 ambazo zinahusu wanachama na mashabiki zimesalia pale pale na ndio zina nguvu kwenye uendeshaji wa klabu yetu. Sasa hivi kuna stori nyingi zinaendelea bana, Yanga mashabiki sisi tuko milioni 20, sisi milioni 40, stori ziko nyingi. Lakini nataka tufanye hizi stori zije kwenye uhalisia sasa, zije kwenye numbers. Tunataka mashabiki wa Yanga wote tutambuane kwa kadi. Yaani kama brother mmoja ambaye alinyosha kadi yake juu, ifike hatua wote tutambuane kwa kadi zetu. Aidha umekuwa mwanachama au umekuwa shabiki. Piva aligusia hapa, ukiwa mwanachama unapata faida moja kwa moja kuchagua au kuchaguliwa kuwa kiongozi wa timu yetu. Lakini kuna watu wao wenyewe hawapendagi masuala ya uongozi. Wao wanapenda kushabikia timu yao, waende uwanjani, wateteme, warudi nyumbani, maisha yaendelee. Sasa hawa tumetengenezea hiyo package ya kuwa shabiki. Wenyewe wote mnakuwa na nguvu ya kuendesha klabu yenu. Sio timu inapata matokeo mabaya, mtu unaanza kukosoa, unaanza kulaumu wachezaji, unaanza kulaumu viongozi, hali ya kuwa hujachangia hata shilingi kwenye kuendesha timu yako. Kwa nataka tuwape nguvu mashabiki wetu, tuwape nguvu wanachama, ili siku rais akija kusimama hapa azungumze na watu ambao ni wamiliki kweli wa hiyo timu. Mnamuita rais, mnakuja bana, sisi ni wanachama wa Yanga tawi fulani, sisi tumejisajili wote, tuna shida 1 2 3 4 5. Mnakuwa na nguvu ya kumwambia kwa sababu nyinyi ndio mnakuwa wamiliki halali wa hii timu. Yeye ni kiongozi tumemchagua, kama uchaguliwa makamu na wajumbe wengine wa kamati ya utendaji, lakini nyie ndio wamiliki wa timu. Sasa hamwezi kuwa wamiliki kama hamtambuliki kwenye mfumo ambao tuko nao. Kwa hiyo niwaombe kesho asubuhi inshallah, Mungu atakujalia uzima, pale soko kuu tuje kwa wingi, tujisajili, tupate kadi zetu za wanachama, tupate kadi zetu za mashabiki, na siku tukiondoka hapa tuwe na idadi kubwa. Mimi niwaibie siri tu, huu mkoa wa Singida huu ni miongoni mwa mikoa ambayo ina idadi chache sana ya mashabiki na wanachama wamejisajili. Sasa mazoezini hapa tu mmekuja wengi, na naamini inshallah kwenye mechi pia mtakuja wengi. Sasa kama mko watu wengi ambao mnaweza kuja mazoezini, inakuwaje mnauacha mkoa wenu unakuwa chini kwenye kujisajili? Lazima hiyo kitu kiwaingie nyie na kiwaume. Mkubali siku tukienda kwenye mkutano mkuu pale, kamati tendaji ikiwa inataja mikoa ambayo ina wanachama wengi na mashabiki wengi, Singida mpo hata angalau kwenye tano bora kule juu, sio tano bora ya huku chini. Sasa hivi kweli numbers Singida mkoa huko chini. Kwa nataka kwenye hizi siku tatu ambazo Kilinet wako hapa, tujitahidi, tujitokeze kwa wingi, tujisajili, tupate kadi zetu kwa haraka. Tusiruhusu timu ikaondoka mkaanza kujisajili kwa mfumo tena wala si mtume kwa nani, mtume kwa nani, mpaka mnasubiri. Kadi zimekuja za kutosha hapa, tuwaini, tujisajili, tuweze kujiunga. Kadi ya mwanachama ni shilingi 29,000. Huyu mwanachama tumesema faida anayopata ni kuchagua au kuchaguliwa kwenye uongozi.
Lakini shabiki kadi yake ni shilingi 17,000. Shabiki ukipata kadi yako kuna faida mbalimbali ambazo unazipata. Sababu mtu anaweza kusema mimi kama sichagui, sichaguliwi, kwa nini nipe 17,000? Kadi yetu ya shabiki hivyo utanisaidia. Moja katika ofa ambazo iko nazo ni kupata punguzo la tiketi kiwanjani, kupata punguzo za malipo ya kwenye app kianza kulipiwa Disemba inshallah, kupata punguzo kwenye maduka yote ya GSM ambayo yako Tanzania nzima. Ukiwa na kadi yako ya shabiki ukienda pale tayari una 10% ya punguzo ya kununua kila bidhaa pale. Kwa hiyo sio tu shabiki ambaye utakuwa shabiki unakwenda uwanjani, ni shabiki ambaye kadi yako itakusaidia pia kupata favor nyingine tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, kesho inshallah tukutane pale kwa wingi asubuhi, tujisajili, tutambuane. Tutaanza hii kampeni ya wananchi kutambuana kwa kadi zetu. Hatutakubali kwa kama leo mazoezini hapa na kesho tukiwa pale Liti kwenye mazoezi, hatutaruhusu mtu mwingine kuingia kama hauna kadi, sababu tunaamini wewe sio mwenzetu. Kwa hiyo kuangalia mazoezi ya timu yako, utakuja kuingia ukiwa na kadi yako wanachama au shabiki. Tunaamini tujenge hiyo tamaduni, tatusaidia sasa timu yetu kupata kipato kikubwa cha kuendesha timu, na hizi burudani ambazo tumeziona tukitoa kule Tunisia zikawa zinaendelea. Sisi wote tunatamani timu yetu icheze robo finali ya Afrika, si ndio bwana? Sasa tuweze kucheza robo finali kama bonus haziongezeki, wachezaji mishahara walipwi. Kwa sisi ambao tunahisa 51% ya umiliki wa timu yetu, tujitoe, tujitahidi tupate kadi zetu na tuwe wanachama ambao tunatambulika. Kwa haya machache
Anaondoka bana.
ndugu zanguni, naamini kesho inshallah tutajimia kwa wingi, tutakuwa tuko pale na tutajisajili pale wote pamoja, na jioni tukiwa na kadi zetu pale tutakutana Liti kushuhudia mazoezi yetu ya mwisho ya timu kabla ya mechi. Kwa hiyo kesho ukijiona hauna kadi usije mazoezini.
Kadi ya.
Ukishajua una kadi yako ya mwanachama au shabiki, njoo na hamna atakayekubugu. Utakuwa na haki ya kuangalia mazoezi ya timu yako kwa sababu wewe tayari ni mmiliki wa hiyo timu.
Wewe ni mwenzetu.
Kwa hiyo kwa hayo machache niseme asanteni jamani, na niwie radhi kwa kuchukua muda wenu. Inshallah kesho tukutaneni mapema.
Na maana kujisajili una mambo ya nida nida yanakuwepo au vipi?
Ndio.
Hapana.
Kiongozi bwana
Hamna mambo ya nida nida.
Hapana, mimi nimejisajili leo hii pale, nimefika pale sokoni pale Killnet, wapo pale.
amejisajili leo, anaweza akatupa elimu.
Ukifika tu pale unaulizwa taja majina yako, ukishataja tu majina yako yanaingizwa kwenye system chapu, kadi yako unapewa baba pale pale. Yanaingizwa tu kwenye kompyuta chapu.
Mapema kesho uhakika.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mashabiki wa Yanga, wanachama Yanga ambao hapa mjitokeze kuhamasisha watu. Kila mtu apate nini? Sio mtu unakaa tu nyumbani. Engineer sio kamtoa tu Isila wapi? Hamna hiyo. Lazima uwe mwanachama. Mimi na haki ya kukaa na Galibu Saidi. Na haki ya kukaa na Galibu Saidi. Na haki ya kukaa hapa na Pipa, na haki ya kukaa na ALLY Kamwe. Nikawashauri ili muendelee kupata la ile yani kipanga la two touch for Arid ya Ucho, yani kipanga la Love Pastor Faisal Salum Feitoto. Lazima uwe na vitu kama hivi. Sasa wewe hauwezi ukakaa nyumbani ukaja kusema oh Yanga sio imefanya nini. Unaulizwa wewe mwanachama shabiki. ALLY Kamwe hawezi kukaa na mtu ambaye hapana nini. Ila mimi naweza nikakaa ALLY Kamwe, ndio maana nimekaa nao hapa. Umeona? Hapa naweza nikakaa na ALLY Kamwe. Hapa mimi nina haki ya kwenda pale hotelini. Nikamwambia naomba nimtolee maile nipige naye picha. Si shabiki. Sasa sio natoka kwa mfano mimi sasa hivi nikifika pale Tunisia tu. Nikifika na mavisa yangu pale naweka na kanani changu makusudi pale. Huyu shabiki wangu sawa naweza nikakimbizwa. Wakasema huyu shabiki wa Yanga, naambia ya Dar es Salaam Young Africans. Umeona? Za ndani kabisa. Za ndani kabisa nimezipata kupitia kadi ya nini? Ya ushabiki. Za ndani kabisa kuna mambo yupo Katari. Sitaki kumtaja. Yupo Katari, kombe la dunia. Anaweza akaja. Za ndani. Kwa maana hiyo kutokana na hii kadi za ndani kabisa utakuwa unazipata kupitia ushabiki na nini wanachama. Naomba tujitokeze pale sokoni kujiandikisha majina yenu, majina matatu tuchapu tu baba, unaenda pale tawini unapewa kadi yako, unakuwa mwanachama wa Yanga na shabiki. Umeona? Ili muendelee kula raha kama hizo za ndani kabisa.
Asante sana.
Djigui Diarra anaingia kesho asubuhi. Kwa maana hiyo mimi nitaenda kumuona Diarra. Katoka kucheza na Argentina mechi ya kirafiki. Umeona? Katoka kucheza na nani? Na Messi alipiga kevu, wazungu wakasema fantastic save for Djigui Diarra. Na wakasema kabisa. Na wakasema kabisa.
Na wakasema kabisa from Dar es Salaam Yanga Africans kwamba ni kipa aliyotokea Yanga Tanzania. Ah, hawezi kusema Tanzania, ni kipa aliyotokea Yanga Tanzania. Haya, mimi naweza nikafika pale nikamwambia Messi, ule mpira aliokudakia Djigui Diarra, mimi ni kutoka mwanachama namlipa.
Unamlipa
Kutoka Tanzania.
Umeona? Kwa hiyo kama rais wetu alivyosema Engineer Hersi Said, nitaipandisha klabu kiuchumi. Utaipandishaje klabu kiuchumi? Lazima mjitokeze kufanyaje?
Lazima una kadi.
Kuandikisha kadi ya wanachama kama hii hapa. Umeona kadi kama hizi hapa?
Yeah.
Yaani una enjoy, hii ni ya mwanachama, hii ya shabiki.
Unaruhusiwa kupanga hadi kikosi.
Yaani unaruhusiwa kupanga hadi kikosi.
Unaweza kupanga kikosi.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mashabiki wa Yanga mjitokeze pale sokoni. Kama nauli hamna pale, nauli ukienda na jogging tu chapu. Ndugu zangu wengi mnatokea Sabasaba. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tujitokeze pale. Hii ndio kupandisha timu nini kiuchumi, ili ukikaa jamani, mfano mzuri mmeona wenzetu sasa hivi wanavyoteseka. Ndio ile anakwenda anakwenda anakwenda. Nyie muda huo mna enjoy, yani kipangala two touch for Ali Dewji Faisal Salum, all lovely pass for Fiston Kalala Mayele on space. What a goal for Fiston. Lazima muenjoy. Umesikia?
Jamani, tunawashukuruni.
Ukiwa na kadi, faida nyingine unakuwa na namba ya nanili. Unakuwa na namba ya nanili. Yaani ukiwa na kadi ya mwanachama unakuwa na namba ya Profesa Nabi. Kwa hiyo unaweza kumwandikia tu message kipindi cha mapumziko pale. Toa fulani weka fulani. Yaani raha sana.
Okay, tunawashukuruni sana. Unaweza. Tunawashukuruni sana kwa kutusikiliza. Ni kwamba kiufupi, unapokuwa mwanachama wa Yanga unakuwa ni mmiliki halali wa klabu ya Yanga. Ndio maana tukasema unakuwa unaisaidia klabu. Kwa hiyo unakuwa umehusika moja kwa moja kwenye maendeleo ya klabu. Tunaombeni muwatafute marafiki zenu, mwambieni ALLY Kamwe amewaambia kesho mje kwenda kujisajili. Wangapi watakuwepo kesho jamani? Wangapi watatumia message washikaji zao kwa hapa taarifa jamani? Hata baby unaweza kumwambia baby twende kajisajili, au sio? Basi nawashukuruni sana jamani.
Wana.